Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Jana tumeelezea masala ambayo kwamba yatupa muongozo. Hakuna katika Uislamu kipimo ambacho utaweza kupimia kitu ila Uislamu. Hatuangalii wewe ni educated sana tukakwambia la. Ndiyo tumepewa nafasi ya kufikiria, ndiyo tumepewa nafasi ya kukimia, ya kupimia na kufikiria, lakini haimaanishi fikra yangu na kipimo changu ndo miqdaru shar'i, ndo kipimo cha sharia. Khalas, kile ile natija nitakao kuitoa hiyo ndio kipimo cha sharia. La, wewe tumia fikra yako, tumia mawazo yako, lakini baadaye kisia, yani pima kile ile natija ulioipata na sharia yakubaliana. Ikiwa yakubaliana, si kuwa akili yako ndio kipimo, ni kwamba akili yako imepima ikapata natija iliyoko ndani ya sharia. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea mazuri ni mambo gani na mabaya ni mambo gani. Kusudi haimaanishi kila litakalokubaliana na maelezo haya wewe ukaona basi khalas ndio kipimo. La, kwamba aghlabu kipimo hichi chenda sambamba na kilokubaliwa na sharia, lakini haimaanishi kila unachokipima wewe ukakiona kwa maelezo ukakifahamu kwa maelezo. Wajua tatizo si katika kueleza au tatizo si katika kuelezwa, tatizo ni katika kufahamu niliyoelezwa. Ndio kaona Mtume swalla sallam atuambiaje, faruba mubalaghin au amina sami'i. Waweza we jambo umelisikia kwangu direct, ukenda ukamwelezea mtu, wewe umefahamu vingine, yeye hakuweko, lakini akakwambia bose, umejua hapo amekusudia nini? Hiyo maana yake ni kadhaa kadhaa. Ah, mimi nilikuwa mmefahamu vingine. Sasa kule kueleza sio tatizo, lakini kufahamu yale yaliyoelezwa. Sasa akasema albirru, mema, matma'annat ilayhi nafs, ni lile jambo zuri, ni lile ukilifanya na nafsi yako yaona raha. Hebu tuseme ni kweli, muungwana mwenye utu mwenye ubinadamu aweza kumtukana mtu kisha akasema alhamdulillah, sasa roho safi. Uko muungwana namna hiyo? Muungwana yani, wajua usijione wewe umezaliwa katika kabila la kiungwana. Jipime kwamba wewe umezaliwa una tabia ya ungwana. Kuzaliwa si tatizo, tabia sasa. Kwa sababu hakuna alozaliwa mweupe kwa application huko, kwamba wewe umekwenda hospitali, daktari, mimi nataka kijana mweupe, mimi nataka kijana mnene. Chochote weupe, urefu, wembamba, ufupi, unene, sijui nini, haya yote hayamo, wala hakuna ila katika haya yote. Huwezi kumwambia mtu huitambui kifupi, umeitengeza mimi, na mwingine ukamwambia huitambui goloko. Sisi watu wa Mombasa hiyo maana goloko goloko goloko, yani ni mtu mrefu. Ni huku mwaiwangamia tuna tiga, sisi kuna na goloko basi. Huitambui goloko. Sasa lile goloko lile na ule kijogoo, yani kile kifupi kile kitu chonte kile au mukuri, wote hawa hawana ila, kwa sababu hivi ni vitu hawavikucreate, hawakuvitengeza, ila itabaki kwenye jambo moja, tabia. Una tabia gani? Tabia ni chaguo langu na la nani? Tabia ni chaguo langu na lako. Wewe umetagua tabia na mimi nikatagua.
Wewe umetagua kuwa mpole, mimi nikatabia kuwa mkali. Ni mimi bwana sijui nina nini bwana, tabia yangu mkali. Huna nini. Umejifanya mkali ukajiona tabia yako ni mkali, lakini wewe si mkali. Na dalili si mkali kwa kila mtu. Ingekuwa mtu yoyote, hata mke wake akamwambia mume wangu mimi niko tayari twende chumbani, unaambia nini? Wewe tungenena ni mkali kwa kila mtu, lakini anakiambia maneno ya leo, sasa mke wangu alikuwa ngoja kipindi hicho tu. Kumbe kunao mahala waweza usiwe mkali. Sasa wewe umebuni katika akili yako mpaka ukaona kwamba mimi bwana tabia yangu kali, mimi tabia yangu sijui nini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia albirru, wema. Unataka kujua wema ni nini? Matma'annat ilayhi al-anfus au an-nafs, ni lile jambo ukilifanya na roho yako yasikia raha, alhamdulillah. Wakati unapomuondoshea mwenzako shida, wajihisi vipi? Wakati unapokuwa umemwona mtu yualia, ukienda ukafanya fanya mpaka baada ya kuwa yualia ukafunga, alhamdulillah, alhamdulillah. Mungu hamtupi mja wake. Hebu wewe utajifikiria vipi? Wajihisi vipi? Sasa hiyo ndio albir. Sasa ametupa alama ya kuweza kufanya kuweka kipimo, kisha akatuambia upande wa pili, wal ithmu ma haka fi sadrik, baya ni lile litakutia kinyezi, litakutua, litakukera. Kila ukiketi wewe hupanda kikushuka kama kiungulia. Kwa nini mimi nikamtukana? Kwa nini mimi nikamkosea? Kwa nini mimi nikamdhulumu? Kwa nini mimi nikamnyang'anya? Kwa nini? Lazima unapokaa peke yako, hata pengine pale mbele ya watu ulijitia mambwembwe na mitakuro, lakini wakati ukiwa peke yako lazima utajilaumu. Na hii ndio yaitwa an-nafsul lawama. Kazi yake ni kukulaumu. Ila ikiwa wewe khalas huna ubinadamu kabisa, wewe ndio kazi yako pale ni an-nafsul amara. Kila ukifanya ona mimi nimefanya sawa, kila nikifanya mimi naona nifanya sawa. Lakini ikiwa uko kwenye level ya kisawa sawa ya kiubinadamu, lazima una nafasi hata kama ni chache ya nafsul lawama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alotuumba sisi. Alipotuumba alitupa akili, na alitupa akili tuitumie hii ni akili. Na ndio ukaona siku ya Kiyama tutaulizwa kwa hii akili yetu, na baadhi yetu watakubali kuwa wao akili yao walikuwa nayo lakini hawakuitumia kama akili. Labda akili ni nini? Akili ni nini? Akili ni neno la Kiarabu al-aql, maana yake kufunga. Unapo pale ukikifahamu kitu umekisha kifunga kwenye bongo lako, ndio umekifunga sasa. Ile akili iliitwa akili kwa sababu humfunga mwenye akili kufanya lisokuwa na lisokubalika kwa mwenye akili. Maana kila mtu akifanya jambo ana akili akafanya, tunene wewe mfaradhia hapo nje ya msikiti umemwona mtu na akili yake akakojoa, wewe itakutuma huyu mtu mvipi? Hana, kwa sababu ile akili yake ilikuwa yatakiwa imkataze kufanya jambo kama. Kwa hiyo akili ni kukuzuia wewe usifanye jambo lolote ambalo kwamba jambo lile litasababisha uitwe wewe huna akili. Lakini hii ni kiduniani. Ama akhira, akili ni kitu ambacho kwamba kitakuzuia usifanye ambacho kitasababisha kuingia motoni. Yoyote anayefanya jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kuingia motoni, hoyo akhira huitwa hana, hata leo akiitwa profesa. Na si mimi na wewe tutakwenda kumwambia kwamba wewe huna akili, ni yeye mwenyewe atakuja akakubali akaseme waqalu law kunna nasma'u. Walikuwa si maduko wala hakuvaa zile zidude za mashikio.
Lakini wakiambiwa hawataki kusikiliza. Ah, mashekhe wamezidi nawe, mashekhe uzengea ya kunena, mashekhe hawakosi la kunena, mashekhe ndio kazi yao, mashekhe kama wanasiasa. Mimi sikwambia nataka licha kiti tu kwa na kochi, shauri yako halinihusu mimi, lakini mimi sitaki uingie motoni. Sasa atasema waqalu lau kunna nasma'u, jambo la pili, au naaqilu. Hawakuwa madhare wala hawakuwa potrizi. Mbona yeo wasema au naaqilu? Kwa sababu ile akili walikuwa wakiiona duniani wakiita wao kwamba wana akili ni maeducated, lakini kumbe akhira akili ile haina maana. Akili ikiwa itakusababisha wewe uingie motoni si akili. Ujanja wowote utakao kuutumia ukawa ni sababu ya kuwewa wewe utakwenda uingie kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu, hauitwi ni akili. Ikiwa leo ukiambiwa hukubali, kesho utakubali. Ndio Mwenyezi Mungu akamalizia haya akasema fa'atarafu, wao wenyewe wakakubali. Na hakuna kitu kama mtu mwenyewe aseme kweli nimekosa. Hakuna zaidi ya hapo, hakuna zaidi ya hapo. Ye mwenyewe amejikubali. Na ubaya, fasuhqan li ashabi sair, hakuna kukejeliwa kama wewe uwe ni mtu wa motoni, kwa sababu ulikuwa na facility na ulikuwa na opportunity wa kila namna ya kuweza kuepuka moto, lakini ulikuwa hutaki. Niateni jamani, mimi nataka kuingia motoni, ndio raha yangu, ndo maana yake. Bwana, hapafai haya ufanyayo si sawa. Sasa hukuitumia akili mahala itakapo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wal ithmu, baya mahaka fi sadrika, ni ile litakupa kinyezi, litakuchekecha, litakukereketa, litakupuma katika moyo wako. Wakarihta an yattalia alayka nnas, na ukawatukia watu wakujue kwa lile baya ulolifanya. Wewe penda lisahaulike lile baya ulo. Hakuna alofanya baya apenda akumbukwe kwa lile baya. Hata ule mbaya hapendi yeye kukumbukwa kwa lile baya. Safari moya kuna khatibu mmoja alikuwa akihutubu kwenye mimbar, na mashallah alikuwa kwa mikrofoni zile za kisasa digital. Mungu akajalia kwa bahati mbaya, si huyu yana alikuwa amekula kimanda usiku, utanganya na maharagwe, akatokwa na pumzi akisema likatoka likasikiwa kwenye mikrofoni. Ikawa sasa story leo khatibu amejamba kwenye kila apitapo maskani, story ni hiyo. Khatibu bwana alipiga shuzi yo kwenye mimbar la kisasa. Ule bwana muyu ukamshinda, kabidi afanye nini? Ahame. Nena salala hawatu usikosee, ukishakukosea ndo gumzo la maskani. Fikiria, hakufanya jambo la aibu, ni jambo la kibinadamu, lakini mwanadamu hapendi kutajwa na kasoro. Hakuna mwanadamu aliyokuwa kamili apenda kutajwa na kasoro, hakuna. Ule bwana akahama takriban miaka 20, akaenda kaketi mahala kwingine. Siku hiyo akaamua kuja kutembea, akaja akatembea, karudi tena Mombasa, kuja akapambana na Said Majid. Salamu alaykum, vipi Said, habari siku nyingi. Sasa Saidi katika kumpa introduction anamwambia bwana, yule amuuliza huyu nani? Huyu mtoto wangu. Oh, mashallah, una mtoto mkubwa, alizaliwa lini? Mwaka ule khatibu alipopiga shuzi kwenye mimbar. Ah, kumbe mmewekewa tarehe haswa hini. Mimi nimeona yamesahaulika, kumbe kuna na tarehe, kuna watu wameweka tarehe mtoto wangu alizaliwa mwaka hono, kuna wengine wameweka tarehe harusi alioa mwaka hono. Sasa kila mwingine atakuwa hii nyumba yako wewe ulijenga lini? Mwaka ule. Umenifahamu? Sasa hii imekuwa ni tarehe watu wame makusudiwa hichi kiswa. Angalia, huu bwana alipata hisia mbaya tu kwamba kuna history imewekwa na yeye hajamkosea Mungu, ni mambo yakifanya nini ya kiubinadamu, lakini yeye mwenyewe ameona haya. Sasa Mtume swalla sallam akwambia, ikiwa wewe kweli ni mtu una akili yako kisawasawa, basi baya ni lile ambalo kwamba litakuwa La kukera. Si tu wakarihta an yattali alaika nnas, wachukia watu kukujua kama wewe ndio uliofanya namna hii. Ndio ukaona wale mataikun si sana kujitolea, yeye atatuma watu tu, maliza yeye. Kwa nini wewe una uwezo wa kumwambia maliza yeye, humwambii wazi mimi nakumaliza? Sababu ajua lile ninalokufanya si, na ajua hili mimi sipendi niambiwe ni nani? Mimi. Ingawa yeye atajua tu hakika ni mimi nilofanya, lakini hapendi ajulikane. Sasa al-aqlu salim miqyasun, akili ikisalimika na kupenda hadhi za kilimwengu, ikawa yapenda mema, yaweza kuwa kwako wewe ni kipimo. Na juzi tulisema kwamba kuna msemo watu huambizana hapa duniani, wakati unapofanya mistake, umekwenda kwenye deal, umetumwa wewe naenda katukue pesa, ukapewa pesa feki, bosi akija atakuuliza kwani kisha na bosi amekupa mashini ya kufanya nini? Kuzicheki zile pesa, si ndio? Bana tukua hizi, yule bwana anaenda kukupa pesa dola, siku hizi kuna dola feki zimeenea, tukua hii ni mashini, amekupa na mashini. Umekwenda wewe kumuona mtu na ndevu vekiemba, neno leo tutolea darasa ni sisi shibu. Haya, amekupa bwana hizi dola 100,000. Sawa shekhe, hakuna neno, asante bwana. Mashini itizie mfukoni, umeiata tu. Ukifika kule kila dola itiwao mashini haisomi. Kitu cha kwanza atakuuliza akili yako ilikuwa ve, akili yako ilikuwa wa? Mashini unayo. Sasa hili suala hapa, kila mmoja kesho siku ya kiyama huna kusema lakini ya Rabbi, we akili yako ilikuwa huna akili we? Kwa nini ujifuatie tu? Ah, ndio system, ndio design, ndio model, ndio nini? Si ndio tulivyo? Watu wote siku hizi hufanya namna hiyo, watu wote hufanya namna hiyo. Ehe, use your mind. Tumia akili yako, angalia hapa pendapo sawa, pafaa, sitozama. Pima miongo. Sisi kule kwetu tuna msemo usema kwamba pima miongo. Leo ule rubani apeka ndege yangu nani? Pilot. Ule pilot kabla hayaondoka ni lazima ajue yeye ataondokea airport gani na yuenda atatua airport gani na ataondoka time gani na atakiwa kuingia kule time, na ataondoka na chombo chenye uwezo saizi gani na ataondoka na weather iko aina gani. Haneni haingii tu brrr, kapiga funguo twende, kisha akifika huko he, mimi nenda wa na lau akaambiwa bwana wetia ndege moto ondoka, ukifika njiani huko tutakujulisha utakwenda wapi. Hakubali. Esi umeambiwa nenda Tanzania, nenda. Umeambiwa nenda Kenya, we muhimu umetiliwa mafuta. Lazima mimi nijue nenda wapi ili nijue nitapita ruti gani na nijue kule nikifika nafika time gani. Time kama hiyo nitastahiki mimi nitue au nitabakia yula anga ngoja nipewe kila kitu. Hakubali. Kwa nini sisi yeo huifanyia bahati nasibu? Ah, tajuana mbele ya safari. La, hakuna. Mara nyingi walofaulu walikuwa na malengo kabla hawajaanza, kama huyu captain. Kuna kitabu kimeandikwa cha ilmu nafsi, saikolojia, sijui kizungu chaitwaje, lakini Kiarabu chasema kwa maana ya Kiswahili, ukitaka kufaulu kuwa pilot. Sasa akaja akamwelezea upilot. Yaani ule pilot ukisikia ndege imefeli ni jambo manake lilikuwa halina tena namna. Si kama mabasi. Urongo, dereva haingii akauliza oil imeangaliwa? A.
Dereva amekuya tena pengine chelewa, jambo kubwa. Samahani bwana, kidogo kulikuwa kuna jamu, mmechelewa, lakini twaondoka hivi. Hataki kujua ina oil, hataki kujua tairi ziko sawa, hataki yeye atapeka, kisha baada akishika klachi tupu. Umeona? Lakini pilot yeye ni mtu ambaye kwamba ana masala mengi. Nini? Hataki kufeli katika nini? Safari. Ya akhi, na mimi na wewe safari yetu ni muhimu kuliko safari ya pilot. Kwa nini na mimi na wewe tu? Alafu pilot anisafirisha mimi, wewe wajisafirisha wewe mwenyewe. Kwa nini usiwe na ghera na safari yako wewe mwenyewe, wajipeleka tu? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani namna gani mwanadamu saa ingine hutumia fikra yake, lakini kawa fikra yake ameitumia pabaya. Alipotuelezea akatuambia, innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa thumma kutila kaifa thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara. Huyu bwana aliketi akamsikiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ile Qur'ani anavyoisoma, na alikuwa ni mtu katika Makureshi, kwa lugha yetu aitwa profesa. Kwa lugha yetu leo ukiambiwa msikitini tutakuwa na profesa, yani maana tutakuwa na mtu atushindaye katika nini? Akili, si ndio? Sisi tukisikia tu ule ni profesa, maana yake ana akili, lakini pengine kuna mambo mengi wewe ni hodari kushinda yeye. Wajua ule uprofesa yeye amepewa kwa kusoma, lakini muamini kwamba kuna maprofesa kwa kipaji? Ha? Hamwamini kwamba kuna watu maprofesa kwa kipaji? Zile shahada tu, zile certificate tu, mambo ya kupeana. Lakini kuna mtu leo kaambiwa huyu ni profesa, huyu ni lecture, huwasomesha walimu. Huyu husomesha walimu. Karatasi zimemruhusu hayo. Lakini wewe katika mtazamo wako leo kuna mainjinia huwashinda hata hao walotengeza ile injini yenyewe walivyokuwa mahodari. Hakuna watu namna hiyo mahodari, kipaji Mungu amempa. Yani wewe ile mashine aweza kukwambia fungua wewe, rudi regesha hiyo, si hapo, wewe chukua hiyo. Hana kategori, sijui hana menu, hana chochote, niki antumia kitwa kipawa tu Mungu amempa. Hiyo siweke hapo, hiyo hapa hapa. Hii ukamwambia bana, lakini imeharibika, weka hii itafaa. Umejuaje? Wewe nimekwambia wewe weka hii itafaa, na ikiwekwa kweli ikafaa. Sasa huyu bwana ilikuwa ni hodari sana, alikaa akamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipomaliza akaja akamwambia Makureshi, jamani ne, tuateni zile zetu. Hii mambo saa ingine bwana kupingana tu kwamba huyu si katika sisi, pia tunataka tufanye nini huko. Hii mambo ati kwamba huyu si kabila letu, huyu si jamaa yetu, huyu si maslahi yetu, huyu hutupinga mambo yetu sisi hapa. Wajua Makureshi wengi hawakupinga Uislamu kuwa si kweli, lakini tukimkubali sisi na sisi hapa tutakosa mvuyo. Unajua maana mvuyo? Kuvuja. Tutakosa cheo, mimi naheshimiwa, sasa na mimi sitoitwa tena nani? Sasa lazima na mimi nisimame imara, nifanye hivi, nifanye hivi, hata kama kuamrisha watu wakauawe, shauri yao, lakini mpaka na mimi nijulikane. Tusomeni tarehe hii, ni wirathi. Kuna watu hichi kishipa hichi haku yeye ajua kwamba yeye hastahiki, lakini na mimi kukubali kuwa mimi sistahiki, sitaki. Mimi nataka niwe mimi nastahiki na mimi sistahiki. Jamani, ninyi mwajua hawa si Mungu? Wasema naam, twakubali hawa si Mungu, lakini sasa tutamkubalia yeye Muhammad na sisi na yeye twashindana. Hizi ni zama ziwili za upinzani wa jadi. Hivi tu nije mimi leo nimesema nimemkubali Muhammad, haitotokea, sikubali hata siku moja. Ndio mambo yaendeleao nchi nyingi. Hivi mimi nimkubali?
Ametaguliwa na watu. Lakini we Abi Sufyan, kwa nini wampinga? Sema tukimkubali yeye ndo sisi tumemalizika chama chetu. Hakuna tena hichi chama kitamalizika malizika, kitasambaratika. Sasa ilibakia nkupingana hapa hapa, nkukazana hapa hapa, mpaka Umoja wa Mataifa uje utwambie nusu mkate. Hatukubali. Haya ndiyo yalikuwekwa wakati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Someni jamanini, nyinyi wanasiasa, msomeni Mtume tarehe yake ndo mtajua. Si kila apingaye apinga kwamba ni mkweli apinga. Kuna wengine kishipa tu. Awambie bwana, sikiliza, awambie wenzake vizuri bwana, wallahi Muhammad ni mkweli. Mimi nimesikia maneno ya watu tofauti tofauti. Haya si ya maneno ya urongo, haya si maneno ya kupanga. Huyu hapangi, na Muhammad amekulia kwetu hapa, twamjua in out, au sio? Nina bwana, utatufundisha nini wewe bwana? Atakudanganya wewe Lezudini. Si tumetarusha naye, tumekwenda naye kuyeza, tumevuka naye kitangani, tumekwenda naye milimani, tumeangua naye matonga, tumepanda naye midafu ya minazi ya watu. Tutatuambia nini ule utatolea darasa nyinyi tu msamuiwa? Si ndio hali namna hiyo? Ule mtu mjuae wewe, umeishi naye, umekulia naye, wamjua in out. Sasa mimi Muhammad namjua kisawasawa. Jamani, tuateni hizi chuki za kikwetu, huyu hafai kupingwa. Abu Lahabi akasimama, ona hey, jamaa waiwa huyu Abu Lahabi. Sasa Abu Lahabi, sasa Abu Jahl. Abu Jahl akasema huyu akisema ashatumaliza. Sasa tufanye nini? Abu Jahl akasema twendeni kama watu wanne. Wakaenda wakamwendea wakamwambia, bwana, tumekuja kuangalia. Kwa nini? Sikia bwana, kidogo umepigwa na nini? Shoti. Mimi nimepigwa na shoti. Kumkubali Muhammad kupigwa na shoti nkupi huko? Hela we mtu na akili yako, we mtu msomi, we mtu hodari, we mtu wendo na ustahiki, ulikuwa uwe mwasimama kila mara kupigania uraisi na Muhammad, we yo henda ukamkubali. Hela we watu watakuona vipi? Huku Abu Jahali amepanga wengine wakaja akamwambia, bwana tupe na sisi cholopewa. Kipi? Bwana tumesikia Muhammad amekupa dogo dogo. Ah, siasa hii, huu ni utume. Amkupa dogo dogo ukamsifu. Mimi wallahi jamaa wote wote jamaa Maka wajua kwamba wewe umepewa dogo dogo na Muhammad. Ah, chuma fakara. Kakete akafikiria, Muhammad huyo umekuwa unizulia mimi amenipa dogo dogo. Innahu fakara, akapanga sasa. Fakutila kaifa qaddar, thumma kutila kaifa qaddar, thumma nadhara, akakaa akafikiria, thumma abasa wabasar, kisha akakasirika sasa na akakunda uso. Thumma adbara wastakbara, kisha akazunguka sasa akanena, ngoja atanijua mimi. Akainuka sasa hapo akamwambia, jamani, nini mwayua mimi nimeketi nikafikiria mambo ya Muhammad sioni. Faqala in hadha illa sihrun, ni uganga tu wa Muhammad. Ah, we jana ulikituambia sisi haya maneno eh? Sasa angalia na yeye alipoona atakosa nafasi yake kwa jamii, uko tayari kukikanusha kitu yeye wakiamini kwamba sivyo hivyo, lakini nisikose ile nafasi yangu iliyoko kwa jamani, ni uraibu ni mbaya, kupenda cheo, kupenda ukubwa, hatari sana. Yeye mwenyewe ndo alosema kwamba Muhammad si uganga, Muhammad si kadhaa, kisha akasema ngoja mimi nimefikiria sana wallahi, nimeangalia sana, ni kweli ni uganga. We huone alikuwa atakutetesha sisi huyu Muhammad? Ati yeye Muhammad atakuwatetesha wao kwa wao? Nani aweza kututetesha sisi? Sisi ni watu tumeshikana, sisi ni watu tupendana kwa ajili ya Allah. Jana kuna mmoja ameniuliza swala, akanambia, ustadh, mimi nimekuja kusomewa kisomo nikapandisha. Nilipopandisha ule rohani au shetani akanambia mimi alokuroga wewe nani? Ndugu yako. Kamwambia kio umepandisha, akapanda Mtume Muhammad akakwambia ni kweli, lakini mwenyewe akubali alokuja kukwambia nani? Shetani. Hasa muamini shetani?
Siuone atakutetesha tu. Kamwambia ukipanda mitume, ikiwa wewe ukipanda mara huya Adamu, ukipanda huya Musa, ukipanda huya Nuh, ukipanda huya Isa, ukipanda huya Ibrahimu, na mara yenu umepanda amekuya mwenyewe nani? Mtume Muhammad. Akamwambia mimi Mtume Muhammad, ukamwambia alokuroga wewe ni ndugu yako, muamini. Mitume unena urongo? Lakini alopanda wewe umepanda, alokupanda nani? Kisha muamini shetani kwamba alokuroga ndugu yako. Sasa wewe kwa shetani atakakwambia alokuroga ni Myahudi uko Israeli, ataka kutetesha na nduyo, ataka kutetesha na jirani yako, ataka kutetesha na babako, ataka shetani hatakuja kutetesha na mtu mbaya, hatakuja kutetesha na ule jamaa. Na Mwenyezi Mungu kitambo atuambia yufarriquna bainal mar'i wala, ndo kazi yao. Sasa walikuwa wataka kuya upandishe nini? Nimeambiwa hakuna ruhusa kuteta. Wewe umemsikia mtu akipanda kanena hakuna kuteta, hakuna kugombana, hakuna yote maovu. Sasa huyo maona fakara, alifikiria kweli, lakini je, natija ya fikra yake ilitoka nzuri? In hadha illa sihrun yudhar, in hadha illa qaulul bashar. Mimi sioni haya mazungumzo azungumza Muhammad ila ni maneno ya mtu tu ya kawaida, hayana uzito wote. Mwenyezi Mungu akamwambia utajua, sa uslihi saqar, tamtia motoni. Wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. Naam, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuletea maelezo yoyote kwenye Qur'ani huwa ana malengo ndani yale maelezo. Sisi zingine tutasikia leo kuna speech ya rais, pengine ule rais amekonvesiwa tu, tunataka speech bwana, mambo henda msobe msobe, mambo henda sagal wa sagal waga, sawa, mambo yamekuwa henda chombo henda harijajo, kiendavyo sivyo. Kwa hiyo bwana, lazima ulizungumzie taifa. Aweza akazungumza kitu kikawa point, na aweza akazungumza kitu ndo akazidi kuharibu. Lakini hakuna mazungumzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuta ndani yake afadhali angenyamaa. Hakuna. Hakuna katika maelezo ya Mwenyezi Mungu utakuta afadhali hapa angetuambia hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, kwa nini asitwambie Muhammad lakini akatwambia annabii? Hapa yatwambia hakuna mtu ambaye kwamba anayelingania jambo lolote likawa ndani ya lile jambo hakuna maslahi yoyote kama mtume. Hakuna jambo Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba zake ikawa hili jambo amefanya kwa maslahi yake, bali utakuta jambo lolote analotwambia ni kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Na ni kama Mwenyezi Mungu alijua kwamba hawa watakuja kuona jambo, alafu hili jambo litakuja kuwapa nini? Mshtuko. Mbona imefanyika namna hii? Mimi siliwaambia kuanzia kitambo, huyu mtume mujue ni muhimu kwenu nyinyi kuliko nafsi. Yaani kwa maana lao kuna chakula kimewekwa, chakula kile cha mtosha mtu mmoja, na kati yenu kuna mtume, maana yake nawaambia kufeni nyote, lakini mtume abaki, kwa sababu yeye ni bora kubakia kuliko kubaki yoyote katika nyinyi. Kwa maana nawaambia lau kuna hukumu yoyote waiona hii hukumu hini kuhukumiwa kwangu mimi ni dhiki, ni mateso, ni balaa, ni shida, ni hasara, lakini maadamu yatoka kwa mtume, ijue hiyo hukumu ni bora kwako wewe. Na ndio ikawa maswahaba wakati wanapohukumiana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anapo mtume asema umemkosea, mpe haki yake. Yule alaambiwa namna ile aona raha zaidi ya yule aloambiwa aende akatukue. Kwa mfano mimi na wewe tupigiana hii ni simu, Mimi nasema ni yangu na wewe asema, Mtume aseme ni ya huyo hiyo simu umpe mwenyewe. Mimi nafurahi kwa ile hukumu aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nifurahie? Kwa sababu annabiyu aula. Tuko hapa kwa kuwa Mtume kwangu mimi ndio bora kushinda mimi mwenyewe, na hukumu yake ni bora kwangu mimi kuliko matakwa yangu. Tumepafahamu hapa. Lakini iwapo waambiapo bwana ndivyo Mtume alivyosema, wallahi zingine bwana akhi, mashekhe, hebu angalieni angalieni. Ni mmoja alimwata mke wake talaka ya tatu, akaenda akamwambia shekhe, taishi vipi kweli mimi bila mke wangu? Shekhe akamwambia ndivyo ilivyo, haiwezekani tena kumregelea. Amwambia shekhe, angalia angalia bwana, elimu ni bahari. Akamwambia ndio ukazama bahari, atakaoingia kwa huiwe na kuowea, uingilia tu namna hii. Sasa wewe umeingia na huisi kuowea, watu upiga mai sasa ndio utajua sasa. Lakini angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje, wama kana limuminin wala mu'mina idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Khalas, haitakiwi useme ya Rasulullah, mambo namna hii taishi vipi mimi kisha. Khalas, Mungu na mtume amehukumu, khalas. Alhukmu walhukmu hukmu Allah, hukumu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, na huwezi kupata hukumu nzuri kama hukumu ya Mwenyezi Mungu. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aula bilwilaya. Tena Mtume amepewa cheo kwetu sisi hata zaidi yako wewe, kwa maana mimi nina binti yangu, mimi nina binti yangu, sawa hapa, na nina babangu, babangu uko hai, na nina binti yangu. Mimi binti yangu sitaki aolewe na fulani. Said Majidi amekuja akamwambia la, sikuozeshi, mtu mzima wewe, kazenge watu wazima kama wewe. Akaona mwende babangu, babangu akamwambia mimi nitakuozesha. Je, babangu aweza kumwozesha binti yangu bila idhini yangu? Binti ni yangu mimi. Babangu aweza kuozesha binti yangu bila idhini yangu mimi baba? Hamu ya yui hayo masala hayo pia raha. Babangu hawezi kumwozesha binti yangu bila idhini yangu mimi mwenyewe. Wewe baba ozesha sister yangu sawa, mwanao, lakini muyukua mimi baba niko. Mimi si baba, ye ni babu, hana amri juu ya mtoto wangu kisharia, kiadabu sawa, lakini sisi hapa tunazungumza kitu gani? Sharia. Ingekuwa ni mtume, wataka hutaki. Tumefahamu? Au la bil wilaya, hata kutawalia ndoa ni bora yeye ana haki zaidi kukuozeshea mwanao hata kukushinda wewe. Hakuna katika Uislamu shekhe afike daraja atakao kufika aweza kujiozeshea binti za watu bila idhini yake, hakuna. Lakini ukwenda kwa kadhi, la, kadhi yuwaozesha wakati wewe umekataa, binti ataka, na sababu ya kukataa siyo sababu ya msingi. Sitaki tu, anani, simtaki tu. Kwa nini simtaki tu? Hiyo tu nini tu tu. Akhi, tupe sababu ya maana ya kuwa wewe hutaki huyu amuoe binti yako. Sitaki tu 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 tu. Umefahamu bwana, ile ndio hapa. Atakwambia tu tu utaondoka, lakini tu tutamuozesha. Hii yaitwa mas'alatul adli, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun. Wakati baba amekataa na hana sababu ya nini ya msingi wa kisharia ya kukataa, hapo ndio kadhi huozesha. Lakini umeona kadhi hakuozesha direct, lakini mtume haji kamwe. Mtume swalla sallam haji kwako akakuita Said Majidi, kuna huyu amekuja atakumwoa binti, wewe atakumwoa ya Rasulullah, mimi nitaka uniozeshe binti ya ule. Hapo hapo anaozesha.
Na ndipo angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa kuna sahaba mmoja akiitwa Julaibib. Sahaba akiitwa nani? Julaibib. Jina zuri hili, jina zuri sana Julaibib. Huyu Julaibib, jina nikikuelezea tena sitaki fali mbaya hiyo. Julaibib ilikuwa godoro lake ni mtanga, mto wake ni maji anwayo ni yale yanayobaki, ni ende akateke kisimani anwe, manake akilala msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku hiyo akamwambia Julaibib, huo wewe nawe? Akamwambia Rasulullah, kuna mtu ataniozesha mimi? Walideni mtuzi kardha, kuna mtu kweli? Hela kuna hela. Hafikiria hizo zama za maswahaba ni hizo. Julaibib yanena hayo. Hizi zama zetu hizi, zama za maswahaba. Julaibib amwambia Mtume, ya Rasulullah, kuna mtu kweli atakubali mimi nimuoe, niowe kwake na aniua mimi, sina chochote, ukinishika shati kuatia zifungo. Mtume swalla sallam akamwambia, lakini mimi nitakuozesha. Julaibib akamwambia, ya bismillah. Sasa kawaida Madina kulikuwa kuna tabia mtu akiwa na familia, yani familia yote kukiwa kuna kijibinti, yani hukibakisha kibinti kimoya kutarajia hasa mtume atakuja kuoa kwangu. Kila nyumba hutamani mtume awe ni mkwewe. Sasa hubakishwa kile kibinti, yani mmoja hubakishwa katika familia wale wana, yani mmoja wa kike, asa ya Rab mtume aekele na huku. Maana watu sikia mtume ameoa huku, mtume ameoa kule, mtume taekelea lini kwetu? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna muansar akamwambia, ya Rasulullah, tuna binti yetu tumekuwekea wewe. Ya salam. Yani kama mtu amekuya Sheikh Izudin si nipige na mifali, mbona kufa mimi tu? Hata mke wangu hawi mkali kwa masalala, hata kwa fahali basi hatusioe, hata kwa mifano kweli tusioe, usingizini tusiote, basi hata kwa mifano ile atanisamee. Sheikh, ukitaka kuoa mimi na binti mai koko kuni, yani bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Julaibib, nishakupatia mahala, nenda mahala fulani, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma muniozeshe binti yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtuma nani? Julaibib. Julaibib akatoka. Julaibib una hamu ya kuoa. Hakuna mwanamume ambaye ni mwanamume hana hamu ya, ikiwa hataki kuoa kuna mawili, ima fisadi au hafai. Haiwezekani mwanamume asitamani, haiwezekani. Ndio ule mshairi akasema, mtu asopenda ndoa ni shari hana murua. Yule bibi akienda mpaka kwenye ile nyumba, ko ko ko, hodi hodi, karibu, mmetumwa na Mtume. Bismillah, watu bismillah, ndio Mtume ameleta poza, pitishwa Abu Julaibib. Mmetumwa na Mtume huyu bwana sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule bibi apasue mzinga, bwana Mtume amenambia huku kuna binti nije nimpose. Ha? Waarabu wanamsema kwambia mangala sami. Ukimsikia mtu akwambia amesikia lakini hajalipenda, si maana kwa hajasikia. Ndo hilo hilo. Yule bibi anambia Mtume amenituma sallallahu alaihi wasallam, ameniambia huku kuna binti muniozeshe. Tukuozeshe wewe yule bibi au tumuozeshe yeye Mtume? Muniozeshe mimi. Wewe yule bibi, una hakika Mtume amekwambia namna hiyo tukuozeshe wewe? Umefahamu alivyokuambia? Maana yake una jambo kwa hulipendi utataka uhakika wa mara ngapi? 10 10. Mimi yule bibi muniozeshe mimi. Ule sahaba kabidhi haya maneno, mbona mke wangu, hebu ndo mimi siyafahamu hapa.
Sisi kijana tumemwekea nani? Yo tuilia tena Julaibib ngahaga tuetea Sayyidina Abubakar, tuetee Sayyidina Umar, tuetee Sayyidina hutuetea Julaibib. Yaani Julaibib ilikuwa ni mtu maarufu. Leo mtu akakwambia bwana nina sadaka ini nimpeke nani, utamwambia mpelekee Julaibib. Yaani naweza kukwambia kwa lugha sasa, kama kuna the richest na the poorest ni Julaibib wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wote mjua ni maskini koko, maskini ile hali ya mwisho. Haya, mweleze mamake huyu msichana Julaibib, naye mweleze, mimi nimetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameniambia huku kuna binti muniozeshe. Ha? Huku binti wasikiliza ile conversation baina ya Julaibibu na nani? Wazazi. Mama amwambie Julaibib, tukuozeshe wewe, wewe ulalawa msikitini. Ha? Msikitini. Wapi msikitini? Kwenye mtanga. Mto wako mkono. Ha? Utamtukua na mke ukalale naye kwenye mtanga? Mke si mtukusi, mke ana kitanda huko kwenu, takwambia kulala huko. Ule baba kwa heshima akamwambia, wacha mimi nitakwenda kuonana na nani? Na Mtume Muhammad. Binti huko atoke awambie, jamanini, musirudishe utumwa wa Mtume Muhammad. Huyu amewambia ametumwa na nani? Amekuja yeye au ameletwa na Mtume? Hamuoni nyinyi mwamrudisha mtu alioletwa na Mtume ndani ya nyumba? Mimi nimekubali kuolewa na Julaibib. Mimi siwezi kurudisha mtu alioletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakaye kunioa ila ni Julaibib. Allahumma salli. Angalia binti. Lakini sisi mashekhe, usimwambie mtu wewe nenda kwa fulani, mwambie Sheikh Izudin, mwambie licha wewe, hayo Sheikh Izudin mwenyewe akia tutamfanya nini? Ye mwenyewe akija hapa atarudishwa. Wewe kueta wewe, ye nani eh? Angalia binti. Mimi siwezi kurudisha posa mume nilochaguliwa na nani? Mtume Muhammad. Huyu ndiye mume atakaye kunioa mimi. We, Julaibib. Siwajua tena mume akikubaliwa mahala. Kweli Mtume swalla sallam akamwozesha Julaibib yuwaoa huku kwa tangazwa vita, watu ende wapi? Vitani. Julaibib atoke ende vitani. Julaibib amekwenda vitani, kumepiganwa vita, kumemaliza vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie maswahaba, man tafqiduna, hebu kila mmoja aangalie ana jamaa gani wake hamuoni. Kila mmoja atafute kuna jamaa gani hamuoni. Kila mmoja akaenda atafuta jamaa yake, kila mmoja atafuta. Wote wakamaliza wakasema, ya Rasulullah, kila mmoja ashaona mtu wake yuko wapi. Akamwambia hakuna mwingine mnayemkosa? Akamwambia hakuna, hakuna. Akamwambia lakini afqidu Julaibib. Alhamdulillah. Watu hata hajui kama kuna Julaibib, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sema mimi nimemkosa Julaibib, simuoni. Aulizwa na nani? Ameulizwa na nani? Mkewe. Aulizwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini afqidu Julaibib, mimi namkosa Julaibib, simuoni. Uko wapi Julaibib? Nitafutieni Julaibib wangu. Salam. Hana familia kweli? Nani ambaye kwamba alopata bahati kama alioipata Julaibib? Kila mmoja ameangaliwa na mtu wake. Julaibib ameulizwa na nani? Allahumma salli ala. Sayyidina Umar asema tukaenda tukamtafuta Julaibib, tukamuona ameua watu wanane na yeye akauawa. Tukamwambia Rasulullah, Julaibib amekufa. Akamwambia arunihi, nionesheni. Akaenda Mtume swalla sallam asema, akambeba Mtume akamweka kwenye mapaja yake, akamwambia fukuani kaburi.
Asema tumefukua kaburi mwanzo wa kufukua mpaka mwisho, na Julaibib amelala kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba asema wallahi hatuna wakati tulitamani sisi tuwe Julaibib kama wakati ule wewe umelala kwenye mapaja ya Mtume. Ni haba. Nafasi hiyo nani ataipata? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka yeye kumteremsha kwenye kaburi, kisha akainua mikono akamwambia Allahumma, sikiza, sikiza, wallahi ndugu zangu, ikiwa kuna mtu kuna kipindi muhimu akitamani ni kipindi hichi. Mtume ainua mikono akamwambia Allahumma inni amsaitu anhu radhin fardha anhu, mimi shamridhia Julaibib na kuomba nayo mridhie. Julaibib alikuwa hana pakula, hana pakulala, hajui ataoa mnani, lakini angalia sasa aambiwa na dua gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli Julaibib amekosa nini duniani? Kipi ambacho kwamba chafaa kutamaniwa duniani Julaibib aweza kusema ameondoka duniani miskini hakukipata? Ikiwa Mtume asema ya Rabbi, mimi nakushuhudiza, mimi niko radhi na huyu na nakuomba na wewe umridhie. Kuna kosa hapo? Kipi muhimu mtu kukipata ndani ya dunia zaidi ya radhi ya Mwenyezi Mungu, zaidi ya radhi ya Mtume? Alhamdulillah. Kwa hiyo annabiyu aula. Hichi kisa chote ilikuwa nataka kuonesha, angalia namna gani mwanamke msichana alifahamu kwamba annabiyu aula bil mu'minina. Wazee hawataki, lakini madamu huyu mume ameletwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sina ndia ya kumrudisha. Hakuna mwingine atakao kuingia hapa leo, mimi na wewe. Amri ya Mtume iko mbele yetu, na amri ya fulani na faltani na alani. Waipokea ya nani? Waikubalia nani? Waifurahikia ya nani? Amri ya Mtume juu ya mke wako, na mke wako hataka amri ya Mwingereza, amri ya Mtaliani, amri ya Mwarabu. Atembee Waarabu atembeavyo, atembee. Yani miskini na Waarabu sio kusudi Waarabu tulioko hapa, yani wale Waarabu wakule wenyewe watembeao mwenyewe wazi. Maanake wake zetu wakaenda Dubai wakirudi utuete ubaradhuli. Ndo design iliyoingia Dubai. Akhi, Dubai si peponi, hutoki peponi wewe. Kama ni design imeingia peponi tuetee. Tuetee zitu za Dubai ndo hoja gani hiyo? Sisi tuna dini, sisi tuna shariatullah. Sisi tuna ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisail yudnina alayhinna min jalabibihinna. Hii ndio tulonayo, hii ndio mova. Ikiwa kuna model tunaotaka ndio huo alokuja nao Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume swalla sallam. Usiokuwa huo tuna haja nao. Sasa annabiyu aula bil mu'minin min anfusihim, biashara uifanyayo nabii aula kuliko kuangalia faida utakao kuipata. Annabii aula kuliko kuangalia system unayoitumia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.